Nape.
Mm.
Tutampataje Nape? Kuna namba ya simu, sijui kuna vitu gani. Kwa hivi vyote hivi ni kwa pamoja ndio vinatupa gharama inayoitwa gharama ya data.
Mm.
Kwa hiyo la kwanza ile ambayo nilisema leo niliseme, watu wanaposema bei ya data, bei ya data, kimsingi wanazungumza gharama ya kusafirisha au kutunza kile nilichokizalisha mwenyewe.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Nataka kukitunza mahali either huko kwenye iClouds au nataka kutunza kwenye data center au nataka kumtumia mtu.
Ndio. Mm. Mm.
Hii ndio inayotupa gharama.
Ndio.
Sasa Tanzania tulifanya mara ya mwisho tathmini ya hizi gharama mwaka 2018. Tulifanya tathmini ili kupata range kwamba gharama ya kusafirisha hizi data zinatakiwa kurange kati ya hapa mpaka hapa.
Mm.
Na hili ndio linalotuambia kwamba soko halijaachwa huru tu hivi, hapana.
Mm.
Tunafanya tathmini na tunasema kwamba tunatakiwa ukitaka kusafirisha data ile unit ya chini kabisa, bei yake inaanzia hapa inaishia hapa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tathmini ya mwaka 2018 ilituonyesha kwamba gharama ya kusafirisha unit ya data inaanzia shilingi 2.03 mpaka shilingi 9.35 ya Kitanzania.
Ndio. Mhm. Ya Kitanzania. Mhm.
Shilingi inatakiwa iwe katikati hapa, kutoka 2.09 kwenda 9.37, nukta tatu tano.
Mhm. Mm. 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 Na mheshimiwa ukisema unit unamaanisha ule
Ndio zile nilizozitaja, zile kilobytes,
mm.
megabytes, MB, GB, DVA, unit kadhaa zinasafirishwa kwa ya kiwango hichi.
Okay. Okay. Mm. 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 Kwa range ya kiasi hicho katika hiyo range kati ya shilingi
Hiyo range ndio. Sio shilingi, ni dola.
ile ni dola. Kwa ni dola kati
Kati ya 2.03 mpaka 9.35
okay. Mm. Hiyo ilikuwa ni tathmini ya mwaka 2018.
2018.
Ndio.
Kama nilivyosema, inachukua miaka 4 kufanya tathmini nyingine.
Mm. Mm. Ambayo ndio ilikuwa base ya gharama tulizokuwa tunazitumia mpaka sasa hivi.
Lakini exactly.
Ndio.
Sasa kinachotokea ni kwamba humu katikati kila mwaka tunafanya pia mapitio, kwa sababu kuna uwezekano wa kila mwaka kubadilika kwa kodi.
Ndio.
Kwa mfano, inatokea kodi zinabadilika.
Mm. Mm.
Kuna mambo yanabaki yako sawa sawa, lakini kuna vitu vinabadilika, kwamba labda kodi imepanda, imeshuka, imeondolewa, imeongezwa.
Ndio. Mm. Mm.
Zile factor mnazifactor in ili kuendelea kupata ile range yenu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa kwa muda tumekuwa na hiyo ya 2.03 mpaka 9.35.
Mm.
Sasa katikati hapa, na hii ilifanyiwa kazi mwaka 2018, ikaanza kutumika 2019.
Mm.
Kwa hiyo ukihesabu toka 2019 miaka 4 inaisha mwaka huu, halafu tunafanya nyingine ili ianze kutumika mwakani.
Mm. Okay.
Tathmini nyingine, na inaweza kutupa parameters nyingine.
Mm. Mm.
Inaweza ikaongeza au ikapunguza kulingana na hali ilivyo.
Mm.
Halafu sasa tunaenda ni kama mnatoa bei elekezi hivi.
Mm.
Mnasema mkifanya hesabu zenu lazima mcheze kutokea hapa mpaka hapa.
Mm. Mm. Manake serikali inadhibiti bei.
Inadhibiti bei.
Ndio.
Inasema mtaanzia chini hapa, mtapita mpaka hapa.
Mm. Ndio.
Sasa baada ya tathmini hii kufanyika, wale watoa huduma wanatakiwa kucheza katika hapa na hapa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa inategemeana na huduma. Sasa mwingine ana basi luxury, mwingine ana basi lake kidogo lina gonga gonga, mwingine hisi yake nzuri, mwingine hisi yake mbaya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo anaangalia, anasema bwana, mimi kwa basi langu nina uwezo wa kuweka 9 na watu bado watakuja.
Mm. Mm.
Mwingine anasema kwa hali yangu hii ngoja niweke tu 2, niishie 2, mambo yaende.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana hazifanani.
Mm. Lakini hapo serikali ishawapa uwanja wa kuchezea.
Kutoka mtandao imewafungia kwenye uwanja fulani kwamba chezeni kati ya hapa na hapa, msitoke hapa, ishieni hapa.
Okay. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Sasa katikati hapa mwaka 2019, mwaka 2020 palitokea shida, hasa 20 palitokea shida.
Okay.
Shida yake ilikuwa ni hii: kuna watoa huduma ambao waliamua kushuka chini ya 2.03, wakapitiliza kile ile bei ya chini.
Mm. Mm.
Na ni katika ushindani tu, mtu anaamua bwana, ana tilt, anarudi, akirudi anavuta wateja, wanahama kutoka mtoa huduma mmoja kwenda mtoa mwingine.
Mhm. Mm. Wanakwenda kwake.
Na kuna watu wakaamua kupanda wakapitiliza 9.35.
Mm.
Waliopanda walikwenda mpaka wakafika 40.41 kutoka 9.35 ambayo ndio ilikuwa kikomo.
Kutoka 9. Mhm. Mm.
Na walioshuka walitoka 2.03 wakaenda mpaka 0.63.
Mm.
Range hiyo. Sasa katika mazingira ya kawaida, wakati mwingine regulator anasema hebu ngoja tuone ushindani utatupeleka wapi, kwa sababu nyinyi kama serikali mnaweka ukomo, mnasema watu wasishuke huku wasishuke huku.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wenyewe wanaposhindana wakati mwingine mnasema hebu ngoja tuone itafika wapi.
Mm.
Sasa walioshuka kutoka 2.03 wakaenda mpaka 0.63, wateja wakawa wengi sana. Ndio maana leo line tulizonazo za simu zilizoko mtaani ni milioni 58 katika population ya milioni 60. Maanake mpaka mtoto wako sisi yule mdogo ana line ya simu.
Mm. Ha, eh.
Hiyo ndio hali ilivyo. Lakini ndio hapo watu wakaanza kukua na line mpaka 5, 4, 3. Yaani mtu unakuwa na line zaidi ya moja.
Mm.
Nchi za wenzetu hiyo jambo haliwezekani. Ni gharama sana kuwa na line moja, kuongeza ya pili, ya tatu, ya nne.
Mm.
Tanzania ni jambo la kawaida. Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu hii bei ilishuka mpaka ikafikia hapo.
Okay.
Changamoto iliyotokea sasa ni kwamba tukawa na wateja wengi kuliko uwezo wa watoa huduma. Ndio maana leo Tanzania ni katika nchi ambayo ni rahisi kupita barabarani ukamkuta mtu anapiga kelele, halo, halo, sikusikii, anageuka hivi kama vile anatafuta wevu zile barabarani.
Mm. Mm. Mtandao
Wakati simu za mkononi inapaswa kuwa ni luxury, unaongea kama unanong'ona lakini mnasikilizana.
Mm.
Sasa shida iliyotokea ni hiyo kwamba wateja wakawa wengi sana, uwezo wa makampuni, uwezo wa mabasi kubeba ile mizigo ukawa unapungua.
Okay. Mm.
Kwenye data uwezo wa miundombinu ukipungua, ina misbehave. Ndio hiyo, na kutafuta sikupati, na unanipigia nikibonyeza hivi inazunguka tu, nataka kufanya muamala, ninakatwa na tozo huko juu kwa juu, lakini muamala haukamiliki.
Mm. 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 Mm.
Ndio manake.
Ninapiga simu hatusikilizani.
Mm. Manake ubora wa huduma ukaathirika.
Ubora wa huduma ukaathirika sana. Sasa ukiwa regulator, ukiona hivyo lazima uingilie kati, useme jamani, mbona kuna shida?
Mm.
Kwa sababu kwa kweli hatupaswi kuwa wapiga kelele barabarani wakati wa kupigiana simu.
Mm. Mm.
Hatupaswi ni kutafute sikupate wakati una simu na ina mtandao.
Kabisa.
Kwa hiyo regulator akaingilia kati akasema hii hali ikoje?
Mm.
Na hii kazi imefanywa na serikali ya awamu ya sita. Ndio maana jana nika tweet mahali nikasema wanaodhani Rais Samia na serikali ya awamu ya sita haijafanya chochote wanakosea.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya kuona hali inakwenda hivi ilivyo, tukasema hebu tupitie tuone shida imetokea wapi.
Mm.
Tukashuka kutoka, tukawashusha wale waliokuwa wamefika shilingi 40 kule juu .41, tukawashusha mpaka wakafika 9.35.
40. Mm. Mm. Ndio. Ambayo ni ile bei ya awali.
Ndio ile bei ambayo sasa tulisema hapa usizidi hapa.
Mm.
Kwa hiyo tukamvuta huyu aliyekuwa juu, tukamvuta mpaka akarudi hapa.
Mm. Mm. Okay.
Halafu huyu aliyekuwa ameshuka chini na yeye tukasema na wewe urudi hapa, ili turudi kwenye bei halisia.
Mm. Mm. Huyu wa chini mkamrudisha mpaka ngapi mheshimiwa?
Huyu wa chini amerudi, hajafika.
Mm. Mm.
Amerudi kutoka 0.63 amekuja kwenye 1.71.
Mm. Mm. Hajafika ile mbili ya awali.
Hajafika ile mbili ya awali ambayo ndiyo gharama halisi za kuzalisha.
Okay. Mm.
Yani the minimum bei unayoweza kutumia kuzalisha, yani kusafirisha data ni shilingi 2.03.
Mm. Mm.
Huyu aliyekuwa ameenda 0.63 alikuwa amekwenda mbali sana.
Mm.
Sasa tulipoanza, mwanzoni kama mnakumbuka, walitaka kumvuta moja kwa moja aje mpaka 2.03.
Mm.
Nchi yote ikapiga makelele, jamani data data, na kusema msiende hivyo, sogeeni taratibu mpaka mtakapofikia kwenye level ile ya uhalisia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini huyu aliye juu tukamvuta mara moja pap. Kwa hiyo tukapunguza kutoka 40.41 mpaka 99.35.
Mm.
Halafu sasa hao wa huku nao tukasema na nyinyi pandeni taratibu mpaka tupate bei halisia.
Mm.
Kwa hiyo hivi sasa hivi tunavyoongea, bei ya kusafirisha data Tanzania ni kati ya shilingi 1.7 1 kwenda mpaka shilingi 9.35, na tumewaambia msivuke hii ya juu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tumebana hapa.
Okay.
Sasa eneo la jingine ambalo muhimu kuliweka sawa kabla hatujasikiliza maswali ni hali iliyopo kati ya sisi na majirani zetu.
Mm.
Nadhani muhimu hili nikalisema
Mm.
Kwenye ulinganisho hapo.
Yaani hilo ni swali ambalo kwangu lilikuwa ndo linafuata.
kabisa. Kwa sababu gani?
Mm.
Nimeeleza namna ambavyo data zetu, kwanza nimeeleza data ni nini, lakini nimeeleza unapataje gharama ya kusafirisha data, tunaipiga hesabu gani, lakini nimeeleza hali tulionayo na hali ambayo tumefika hapa sasa.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Tulikuwa na tumeweka ukomo wa juu na chini, wakapitiliza, wako walioshuka chini, wako waliopanda juu.
Mhm. Mm. Mm.
Tumewarudisha wakutane mahali. Walioshuka chini hawajarudi kwenye lile eneo walilotakiwa kwa sababu ya hali yenyewe.
Mm.
Ndio maana wakati mwingine ukisikia watu wanapiga kelele kule, unasema at least wangejua kwamba hata hapo tulipo tuna banana kuuza chini ya gharama ya kuzalisha, lakini tunasema kwa mazingira ya uchumi wetu, purchasing power ya watu wetu, huwezi kuivuta sana kwa sababu watashindwa kuimudu, na lengo letu ni kila mmoja amudu.
Okay. Mm. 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 Yes. Mm.
Sasa Tanzania na ulinganifu huu haujafanywa na serikali.
Mm.
Ulinganifu huu umefanywa na mashirika makubwa ya kimataifa duniani, na wamefanya kwa nchi zote, sio Tanzania peke yake, kwa nchi zote.
Okay. Mm.
Wanaangalia ulinganifu wa gharama za kusafirisha data duniani kote.
Mm. Ndio.
Lakini nianze kwa ukanda wetu, ukanda wa SADC.
Mm.
Ukanda wa SADC, takwimu ya kwanza ambayo ilifanyika kabla ya hii ya recent ya 1 point something, Tanzania tulivuta sasa kutoka ile 0.63 ya dola tukaenda 0.71.
Mm. Mm.
Kenya wako 0.84, sisi tuko 0.71, Wakenya wakawa 0.84.
Mm. Hiyo ni ya sasa hivi mheshimiwa?
Ndio tathmini kabla ya ipo nyingine mbele hapa, baada ya kusogea tena imefanyika nyingine, nayo nitaitoa, ni ya nyuma kidogo, 2001 mwishoni, baada ya kufanya adjustment ya sasa hivi.
Okay. Mm. Ah, hii ya, okay, hii ni ya nyuma. Okay. Safi. Then tutapata ya sasa hivi. Mhm.
Rwanda wako 1.10, 1.10.
Mhm.
Uganda 1.32, Mozambiki, Msumbiji 1.33, Zambia 1.36, Burundi 1.85, Malawi 2.42, Botswana 15.55.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Tathmini hiyo.
Okay.
Tathmini nyingine ambayo nilidhani muhimu kuitoa hapa ni tathmini ambayo ilifanywa kwa nchi zote za duniani.
Mm.
Nchi ya kwanza ambayo ilikuwa inaongoza kwa kuwa na gharama ndogo sana ya kusafirisha data ni Israel. Ilikuwa inasafirisha kwa 0.04 duniani, ndio nchi ya kwanza, inafuatiwa na nchi zingine, lakini katika hiyo orodha Tanzania ni nchi ya sita kwa bara la Afrika na ni nchi ya 50 duniani kwa kuwa na gharama ndogo.
Mhm. Mm.
Kwa bara la Afrika ni nchi ya sita, tukitanguliwa, ambao sasa hii ni recent
Hiyo ni kwa takwimu, kwa bei tunazotumia sasa hivi.
sasa hivi.
Okay.
Tukitanguliwa na Algeria wana 0.48, Libya wana 0.61, Ghana wana 0.61, Morocco, halafu tunafuata Tanzania.
Mhm. Mm.
Na nasema kwa Afrika ni ya sita kwa bei ndogo, duniani ni ya 50 kwa bei ndogo. Nasema takwimu hizi sio za serikali, ni za mashirika makubwa, na link hizi jana nimeziweka kwenye mtandao.
Mm.
Yoyote anayetaka, ziko tafiti kama tatu hivi mle ndani, anaweza, na zimefanywa na mashirika tofauti, anaweza kwenda kuangalia aone position ya nchi yetu.
Mm. Mm.
Sasa ninachotaka kusema hapa ni nini?
Okay. Mm.
Hii haijustify kwamba kwa kuwa tuko chini duniani then tuko vizuri sana.
Mm.
Hapana, na ndio maana kuna kelele, ndio maana kuna malalamiko.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu uchumi wa watu wetu haufanani.
Mm.
Inawezekana kabisa Hii bei tunaouzia data hapa sasa hivi ni ya chini sana ukienda nchi kama Afrika Kusini, ukienda nchi kama Marekani, ukienda nchi kama Uingereza, ukienda nchi kama sijui Canada, kwa sababu uchumi wao mkubwa,
Mm. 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 Na watu wana uwezo wa kununua, purchasing power ni kubwa.
purchasing power yao ni kubwa.
Yes.
Sisi bado watu wetu masikini, na ndio maana kama serikali tunachofanya ni kudhibiti tusipande sana.
Mm.
Wenzetu wengine walikofikia wameachia soko liamue, lakini sisi tunasema ukiachia soko liamue, watu wetu watashindwa kumudu gharama za data.
Mm.
Kwa hiyo tumezibana. Sasa tunakwenda wapi? Baada ya kufanya tathmini hii na kuona hali ilivyo, na kama nilivyosema, ya kwanza, tathmini nyingine inafanyika mwaka huu ya kupima hii range kwamba tunabaki nayo au tunapunguza au tunaongeza.
Ndio.
Matumaini yetu ni kwamba kwa sababu kuna uwekezaji mkubwa umefanyika, kwa sababu gharama za mwanzo ni zile za kuwekeza ndio zinasumbua.
Mm. Ndio.
Uwekezaji wa mkongo umefanyika sana, minara hiyo iko kila mahali, tumejitahidi kuwekeza, ile initial capital imefanyika sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo gharama zitakazobaki ni hizi
Za uendeshaji.
za uendeshaji, na kinachoonekana kama kutuathiri pengine baadhi ya minara, kwa mfano minara mingi inaendeshwa na mitambo inayotumia mafuta.
Mm. Mm.
So ikitilt kwenye mafuta mnaweza mka bei ya nani, gharama ya kuendesha.
Mm. Inaathiri bei. Mm. Mm.
Kwa hiyo la kwanza tunalolifanya ni serikali kupitia upya kuona katika yale maeneo niliyoyataja yanayotathmini bei, ni kitu gani tukikishughulikia kitapunguza gharama za uzalishaji. Gharama za uzalishaji zikipungua, kitakachotokea ni kwamba bei ya kusafirisha data itafanya nini?
Mm. Itapungua.
Itapungua. Ndio serikali tuko sasa kwenye huo mchakato, kwa sababu nimesema tunafanya kila baada ya miaka 4, na katikati zinafanyika ndogo ndogo, lakini miaka 4 ndio inafanyika ile kubwa ambayo sasa ndio itatupa range hii ambayo nilikuwa nikiisema.
Mm. Mm. Okay.
Range hii ilifanyika kwa mahesabu kabisa.
Mm.
Na sio jambo, ni jambo lina formula yake ya namna ya kufanya. Una factor in uwekezaji, una factor in gharama za uendeshaji, mishahara, kodi, vitu gani, una factor in zote zile, halafu zinakupa tathmini kwamba range yetu itakuwa kati ya hapa na hapa.
Mm.
Sasa serikali tunapitia upya kuona hivi kwenye kodi zetu hali ikoje. Tunapitia upya kuona kwenye maeneo, kwa mfano nitatoa mfano rahisi. Kwenye kodi kwa mfano,
Mm.
kuna gharama za kupitisha miundombinu ya tehama kwenye road reserve, kwenye zile maeneo yaliyotengwa yale ya barabarani, hifadhi ya barabara, ambako tunapita sisi, wanapita TANESCO, yanapita miundombinu ya maji masafi na machafu, yanapita sijui vitu gani, na sisi tunapita humo humo.
Mm. Ndio, hifadhi ya barabara. Mm. Mm. Mabomba ya maji Mm.
Ukifanya ulinganifu, na hii ilifanywa siku nyingi zamani, kulitungwa sheria iliyokuwa inaonyesha kwamba internet ni kama luxury hivi, halafu umeme, maji, nini ni huduma za msingi.
Mm. Mm, mm. Za msingi.
Sasa dunia imebadilika, internet leo ni haki ya binadamu, na ndio maana pana kelele.
Yes. Mm. Kabisa.
Yaani ukikata internet leo maisha yanasimama.
Mm.
Kwa hiyo tulipofikia, tumefikia kwenye dunia ambayo internet ni mahitaji ya lazima.
Mm.
Sasa nitakuonyesha kwa sheria ile, mtu wa bomba la maji, wa umeme kwanza analipa shilingi $5 ndio kodi yake, wakati mimi wa tehama ninalipa $1,000
Mm. Okay. Mm. $5 kufanyaje?
kupitisha ile infrastructure yake
Kwenye hiyo inakuwa ni $5 kwani kwa kilomita, kwa mita au kwa kilomita moja.
kwa kilomita moja ni $5, mimi nalipa $1,000.
He, wewe unalipa $1,000. Kwa hiyo mm.
Huu ni mfano mmoja tu kuonyesha kwamba tunazipitia hizi factors ambazo zimetufikisha hapo.
Mm.
Sasa mambo haya ya kisheria sio jambo la siku moja, ni jambo ambalo mnafanya tathmini, mnakwenda mnajenga hoja, na wala sio mara moja tumeanza mjadala wa haya mambo.
Mm. Mm. Mm.
Hili ni eneo moja ambalo nimelisema.
Mm.
Maeneo mengine ni haya sasa ambayo unaangalia katika kipindi ambacho tumejenga mkongo kwa kiasi hichi.
Mm.
Je, ndio nikasema Tathmini yetu bado itaturudisha kule kule kwamba kama ni barabara tumeshaijenga, kama ni gharama za ujenzi tumesharudisha, tuna sababu ya kuendelea kuwa na bei ile ile ya usafirishaji?
Mm. Mm. Okay.
Tunasema let's go and revisit.
Ndo mapitio sasa ambayo yatakuwa yanafanyika mwaka huu.
Ndio mapitio sasa ambayo yanafanyika.
Ambayo hiyo mheshimiwa mnatarajia kufanya lini?
Imeshaanza mchakato unakwenda.
Amesha huo
Kama nilivyosema inafanyika kila baada ya miaka 4.
Ndio.
Sasa mwaka wa 4 ni huu, mchakato wake unakwenda, matokeo yake yatapatikana, halafu tutakaa, tutaangalia vya kuondoa vitaondolewa, vya kuongezwa vitaongezwa, halafu tutatoa range kwamba kutokea hapa kupita hapa.
Mm. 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 Mm.
Sasa katika mazingira haya, moja nilivyosema ni pamoja na kuangalia purchasing power ya watu wetu.
Mm.
Ili ni la msingi sana, kwa sababu usipo, hata kama ukweli utakuonyesha kwamba gharama ni hii, lakini lazima nyinyi mfikiri kwamba katika gharama hii watu wetu wanamudu. Ndio maana ukiangalia kwenye mafuta kwa mfano, mafuta gharama halisi ilikuwa ni kubwa.
Mm. Mm. Yes.
Baada ya kukaa kujadiliana, rais akasema katika mazingira haya tutoe ruzuku.
Mm. Mm.
Wametoa ruzuku, tupunguze gharama, kwa sababu unakuwa na uhalisia wa gharama, halafu unasema kwa uhalisia huu watu wangu hawatamudu.
Ili tupunguze makali. Mm. Mm. Mm.
Unatafuta namna ya kubalance. Hivyo hivyo Rais Samia amefanya kwenye mbolea, kama mtakumbuka.
Mm.
Sasa hivi mbolea nchi hii inatolewa mbolea ya ruzuku. Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu bei ya mbolea duniani imepanda.
Mm.
Ukisema mwananchi aende kuinunua kwa bei ya soko hawezi.
Mm.
Kwa hiyo kuna nguvu fulani serikali inaingiza kupunguza ukali wa ile bei.
Ndio.
Kwa hiyo sasa na kwenye TEHAMA sisemi tutaweka ruzuku.
Mm.
Nasema wacha tufanye tathmini, tuone hali ikoje, tupate mahesabu yake, halafu tujenge hoja sasa, tuseme kwa mahesabu haya kuna kitu gani tunaweza kushughulika nacho kikasaidia kupunguza gharama za kusafirisha data ili watu wetu waendelee kusafirisha data, kwa sababu sasa hivi maisha ni TEHAMA, hakuna namna.
Mm. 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 Mm.
Leo ukizima simu yako tusiweze kulipa kwa kutumia mobile money kwa dakika moja, balaa yake ni kubwa sana.
Kabisa. Mm. Mm.
Ni kubwa sana.
Kabisa kabisa. Mheshimiwa, nadhani kwanza Baba Bibi umetisha, eh?
Sawa. Eh. Mhm.
Umetutengenezea nafasi nzuri ya unajua hivi vitu bwana, lazima upay attention.
Mm. Ndio maana yake.
Kwa sababu yani kuna vitu vyake vidogo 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 ambavyo usiposikiliza kwa umakini inawezekana ikakupita.
Mm. Eh.
Na asante mheshimiwa kwa ufafanuzi mzuri. Yani manake yani ni kama umetupitisha kwenye darasa, kwenye historia tulipokuwa, kitu kilichofanyika hapo katikati na sasa hivi tulipo.
Eh. Kwenye darasa. Mm. Mhm.
Najua maswali ni mengi kutoka kwa wadau na sisi wenyewe tunayo ya kwetu.
Aisee, ni mengi. Ndio maana yake.
Lakini kabla hatujaenda kwenye hayo, kuna moja ambayo nadhani mheshimiwa pia umeliweka vizuri sana
Mm.
Ndio.
ulipozungumzia kuhusu data kuwa matumizi ya bando na internet kuwa kitu cha lazima sasa hivi.
Mm.
Kabisa.
Nadhani mfano ni huu tu, huduma zote sasa hivi jinsi zinavyopatikana.
Ndio maana yake. Mm.
Unapozungumzia kuhusu sasa hivi vitu kama taksi mtandao, mfano mdogo, kuna watu
Kabisa.
Mm.
wengi sana ambao wamejiajiri huko.
Mm.
Kwa hiyo sio tu kwamba watu wanatumia for luxury kama ulivyosema zamani, lakini sasa hivi wanatumia katika misingi ya
Hata biashara za kawaida kabisa.
Mm.
Mimi nimeona watu wengi ananunua bidhaa zake, anaziweka kwenye Instagram yake, anatangaza, watu wanamtumia, wananunua.
Yes. Mm. Mm.
Humo na matapeli wanapita, lakini wengi
Mm.
Mm.
wanafanya biashara. Kwa hiyo kimsingi leo internet ni haki ya msingi, ni maisha kwa kifupi.
Mm. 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 Mm.
Yaani you can imagine maisha bila internet.
Yangekuwa na changamoto.
Mm.
Siku moja mtoto wangu wa miaka